Alright, sawa. So on top of that, Mr. Focha alishaongelea hii vita ya tariffs inayoendelea duniani. Kwa hiyo swala la msingi, mimi nafikiria masuala ya msingi mawili. Kwanza, effect yake ni ipi haswa kwenye nchi zetu hizi za Afrika, hasa Tanzania? Lakini pili, Marekani ana nguvu kiasi gani kiuchumi duniani? Tunajua wote Marekani ni superpower nation, kwa maana yenyewe ndio inaongoza kiuchumi, lakini kwa kiasi gani sasa? Sasa statistics ziko hivi, dunia nzima, gross domestic product za dunia nzima combined ni US dollar trilioni 110 as of 2024, sawa. Marekani peke yake GDP yake ni trilioni 29. So you can see hiyo ni asilimia 26 ya total gross domestic product. Unaweza ukaona nchi moja katika nchi hivi, tuna nchi ngapi duniani? Mia moja na ngapi?
I have no idea, mzee.
Katika hizo nchi zote nchi moja inabeba asilimia 26 ya uchumi wote duniani. Hiyo ni moja. Mr. Fochas ameongelea kwamba Trump anaamini kuna trade deficit. Yes, trade deficit ipo. Ukiangalia mwaka 2024 China ame import from US bidhaa zenye thamani ya bilioni 158 kama sijakosea sana, lakini Marekani yeye ame import from China bidhaa zenye thamani za bilioni 450 na 454 hivi kama sijakosea sana.
I see.
So you can see the difference, nani anamuuzia mwenzake kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana Marekani ana jeuri ya kuweka hiyo tariff kwa sababu anajua wewe unaniuzia sana mimi, maanake nikikuwekea hizo tariff kama tunashindana, bila shaka nitakushinda tu. Haya, domestic product za tumesema Marekani ni trilioni 29, while dunia nzima ni trilioni 110. Afrika nzima combine nchi zote 54 ni trilioni 2.8.
Ai, acha mzee. Utani huu.
So you can say unaona Tanzania tuna bilioni 85, nchi zinazoongoza Afrika tuna South Africa, wa Misri hawa wana bilioni nne nne hivi, lakini ukitoka China yeye ana gross domestic product ya trilioni 18.
I see.
So unaona dunia 110, US 29, China anafuata 18, anayemfuata China ndo utastaajabu, Japan ana nne, German ana nne, India ana nne. So you can see hata hawa wote waungane bado hawato.